Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Ndugu mpendwa mtazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika majlisi ya tatu tukizungumzia masala muhimu yanayotaalaki na tafsiri za ndoto, na tukiziendea tafsiri zinazohusisha vifo na wafu. Na tumekuwa tukifafanua tunaposema ndoto inayohusisha vifo, unaweza ukawaotea wenzako vifo, lakini wakati mwingine unaweza we mwenyewe ukajiotea umekufa. Hizi ni ndoto zinazohusisha vifo. Lakini ndoto zinazohusisha wafu ni kuwaota wale waliokufa kifo cha kweli. Unaweza ukaota umechanganyikana nao, au ukaota umechanganyikana na mtu alokufa na ukifanya naye moja miongoni mwa mambo ya kidunia. Majilisi ya kwanza na ya pili nimekuwa nikieleza kwamba ndoto hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Lakini kabla hatujaingia katika hizo ndoto zinazohusisha vifo na wafu, tukasema unapoota ndoto jitahidi kupeleka ndoto yako kwa mtu ambaye unamwamini kwamba ni mjuzi, anayo maarifa ya kutafsiri ndoto. Unaweza ukapeleka ndoto yako kwa mtu ambaye hana maarifa akakutafsiria hovyo, na kwa bahati mbaya ndoto inafanya kazi wakati mwingine kama ilivyotafsiriwa, hata kama mtu kakosea, inakuwa pengine ni dua fulani hivi. Tunaambiwa arruya alama awalta alaihi, ndoto inafanya kazi kama ulivyoitafsiri. Kwa hiyo ni vyema ukapeleka ndoto yako kwa mtu ambaye anayo maarifa ili aweze kukutafsiria tafsiri iliyokuwa sahihi. Cha kwanza, mwenye kutafsiri ndoto anatakiwa ajue ma hiya ruya, ndoto ni kitu gani? Mal farqu baina ruya wal hulum, ni ipi tofauti iliyoko baina ya ruya na hulum? Ruya ni nini? Hulum ni nini? Ndio maana utakuta arruya ni zile ndoto ambazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziita kuwa ni bushra min Allahi ta'ala. Lakini falhulumu min shaitan, ndoto hulumu inatokana na shaitani. Kwa lazima mwenye kufasiri ndoto ajue ruya ni kitu gani na hulumu ni kitu gani. Lakini pia anatakiwa ajue adabul muabbiri, ndoto adabu anazotakiwa kuwa nazo mwenye kutafsiri ndoto. Yaani mwenye kutafsiri ndoto anatakiwa awe na maarifa ya kujua adabul muabbiri, adabu anazotakiwa kuwa nazo mwenye kutafsiri ndoto. Lakini pia anatakiwa awe ni mjuzi, ajue adabu naimi, adabu anazotakiwa kuwa nazo mwenye kulala, na ikibidi anapokuja kuuliza ndoto yake muotaji amuulize, wakati ulipokuwa ukilala wewe ulilala vipi? Lazima ujue adabu naim, adabu za mwenye kulala, kwa sababu yule anayelala kwa adabu zinazotakiwa na anayelala kwa adabu zisizotakiwa, ndoto zao huwa ni tofauti kabisa. Kwa lazima mwenye kutafsiri ndoto ajue adabu za mwenye kulala. Lakini anatakiwa pia ajue kaifiyatu ruya, namna ndoto ilivyootwa, huyo muotaji ameiota katika mazingira gani. Na ndio maana kuna umuhimu sana kupekenyua hali ya muotaji, ukamjua, ndipo unapoweza kumpa tafsiri iliyokuwa sahihi.
Lakini pia mwenye kufasiri ndoto anatakiwa ajue aksamu ruya, vile vigawanyo vya ndoto. Hizi ndoto zimegawanyika bwana, lazima ajue. Na ukimuuliza ndoto ya aina yoyote, yeye atajua kwamba ndoto ya huyu bwana iko katika fungu hili, ili aweze kukupa tafsiri iliyokuwa sahihi. Lakini vile vile anatakiwa ajue ndoto ambazo kanat an tahzini shaitan wa annaha laysat min arruya, ajue zile ndoto zinazotokana na huzuni ya shaitani. Maana shaitani wakati mwingine anaweza akakuotesha wewe kwa ajili ya kukutia huzuni na kwa ajili ya kukutia hofu na kwa ajili ya kukutia wasiwasi. Na tayari mwanadamu anapokuwa ana uoga, anapokuwa ana huzuni, anapokuwa na wasiwasi, mchawi ndipo anapopata mwanya kuingiza uchawi wake. Lakini mwanadamu anapokuwa kawi, ana nguvu, hana uoga, hana wasiwasi, anaipiga teke huzuni, mchawi anapata shida kuingiza uchawi wake. Kwa hiyo mchawi huwa anamtumia shaitani wa kijini kumuotesha mwanadamu ndoto zinazohuzunisha ili apate mwanya wa kuingiza uchawi wake. Kwa hiyo mwenye kutafsiri ndoto lazima ajue mambo kama hayo. Lakini lazima ajue ndoto ambazo hiya min himmati nafs, zinazotokana na jambo alilolipa umuhimu yeye mwenyewe. Maana kuna mtu mchana kutwa anaweza akalipa umuhimu jambo likamfikirisha kwelikweli mpaka umefika ule wakati wa kulala, amekwenda kulala sasa, lile alilokuwa analitilia umuhimu linamuijia kwenye ndoto. Sasa lazima ujue ndoto kama hizo, kwa sababu huwa haziwekwi kwenye mizani na kupewa tafsiri. Ndoto ambayo shakhsu yuhadithu nafsahu, umefikiria jambo mchana kutwa, we mwenyewe unazungumza na nafsi yako mpaka umelala likakuijia jambo hilo kwenye ndoto. Ndoto hiyo haiwezi kuingizwa katika mizani wala haiwezi kupewa tafsiri. Kwa lazima mwenye kutafsiri ndoto vitu kama hivi awe anavijua. Lakini pia lazima ajue al-awqatu allati yakunu fiha ru'ya, ndoto aliyoota mwenye kuhitaji tafsiri ameiota katika kipindi gani, kwa sababu ndoto wakati mwingine hutafsiriwa kutokana na nyakati alizoota muotaji. Lakini vile vile anatakiwa ajue mwenye kutafsiri ndoto kwamba ndoto hii mimi nimehadithiwa, je, ni kawiyu au dhaifu, ina nguvu au ni dhaifu? Kama ina nguvu atafsiri kulingana na nguvu yake, na kama ni dhaifu basi atafsiri kulingana na udhaifu wake. Mwenye kutafsiri ndoto mambo kama haya anatakiwa ayajue. Lakini jambo jingine mwenye kutafsiri ndoto ambalo atakiwa alijue, ajue adghathul ahlami, zile ndoto zenye kuparaganyika zisizokuwa na tafsiri. Na ndio utaona hata wale waliokuwa karibu na mfalme wakati wa Nabiullah Yusuf alayhi wasalamu alipokuwa gerezani, yule mfalme alipoota ndoto ya hawa ng'ombe wanene wanaliwa na ng'ombe wembamba, alipowauliza wale wasaidizi wake wakamwambia adghathul ahlami wama kunna bialimi wama kunna bitaawili ru'ya alimin, hizi ni ndoto zilizoparaganyika na wala sisi sio wataalamu wa kutafsiri ndoto. Ndivyo walivyomjibu. Kwa hiyo lazima ujue adghathul ahlami, ndoto zilizoparaganyika. Kama mtu kaota ndoto iliyoparaganyika ambayo haina tafsiri, uijue ili umweleze. Lakini usije kumwambia kwamba ni adghathul ahlami na wakati ndoto hiyo ina msingi wa kupewa tafsiri, utakuwa umemkosea, kama ambavyo hawa wasaidizi walivyomkosea mfalme, kwa sababu ndoto hii ilikuwa ina tafsiri na ilikuwa ni sababu baada ya kupewa tafsiri kuwanusuru raia wa Misri kutokana na njaa, kwa sababu waliweka akiba ya chakula. Kwa lazima ujue adghathul ahlami, ndoto zenye kuparaganyika na zile ambazo hazikuparaganyika. Lakini pia mwenye kufasiri ndoto anatakiwa awe ni mjuzi bishuhuri wal ayami al arabia, kujua miezi na masiku ya Kiarabu. Yani tunaposema miezi hii ya Kiarabu lazima ujue Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabi'i al-Awwal, Rabi'i Thani. Lazima ujue miezi hiyo, lakini pia ujue yale masiku, yaumu al-ithnain, yaumu thulatha, yaumu al-arbi'a, yaumu al-khamis, Yaumul jumaa, yaumul sabti wa yaumul ahad, ujue ashuhur wal ayyamul arabiyya. Lakini vile vile unatakiwa ujue anwaa almuabirina wa ashharuhum, aina za wenye kufasiri ndoto. Kuna aina za wenye kufasiri ndoto na uwajue watu mashuhuri wenye kufasiri ndoto. Wahum mi'atu rajul, na hao watu mashuhuri ni watu 100. Watu mashuhuri wenye kufasiri ndoto idadi yao ni watu 100. Lazima uwajue hao. Lakini vile vile lazima ujue adabul qasiri ru'ya, adabu za mwenye kuhadithia ndoto. Yule mwenye kuhadithia ndoto ili umpe tafsiri, unatakiwa uzijue adabu gani, adabu zake. Anatakiwa awe na adabu gani ili uweze kumpa tafsiri iliyokuwa sahihi. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni majlisi yangu ya tatu. Tutakutana katika majlisi ya nne tukidonoa donoa dondoo muhimu wa yale mambo ambayo anatakiwa kuwa nayo mwenye kufasiri ndoto na mwenye kufasiria ndoto kabla ya kuingia katika zile ndoto zinazohusisha vifo na wafu. Kwa jina naitwa Sheikh Abu Jadawi, na shughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Ofisi zangu zinapatikana nchini Tanzania katika jiji la Mwanza mjini katikati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Tunashughulika na wakazi wa jiji la Mwanza na hata wale walioko nje ya jiji la Mwanza, lakini pia hata walioko nje ya nchi. Muhimu ni kuwasiliana na mimi kwa namba zinazopita hapo baada ya maandishi changia ujenzi Masjid Zainab. Hizo namba zinazopita hapo ndizo namba zangu. Kwa walioko nje ni vyema wakazitumia kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp. Wewe ulioko Tanzania unaweza ukapiga kawaida. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tunayojifundisha. Tukutane tena katika majlisi ya nne. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.